Mwatate oye! Mama zangu pale mnaniona vizuri? Pande hii mama yangu mnaniona vizuri? Hapa juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Mheshimiwa Mwashako, mara ya mwisho nilikuwa hapa Mwatate, tulikuja na hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na nimerudi hapa, yale majina yote makubwa ambaye baba alikuwa amenipatia wameninyang'anya yote, lakini nataka kuwauliza, mnaniona bado niko na masikio, si ndio? Kichwa niko nayo, miguu ninayo, akili wamechukua, akili wamechukua. Wameniambia vijana leo, walisema sasa niwache kuitwa SG, wanataka kunipea ingine inaitwa HE. Munajua HE? Munajua HE? Hapa Taita Taveta nataka niwashukuru kwa sababu ya huyu kijana Mheshimiwa Danson Mwashako. Wakati tumeanza hii movement yetu, Mheshimiwa Mwashako, tumetembea na wewe na tumeenda Kenya nzima, tumekuwa kule Western, hakuna kura ya Ruto kule Western.
Kule Western hakuna kura ya.
Tumeenda kule Nakuru, hakuna kura ya Ruto kule Nakuru. Tumekuwa Umasaini, hakuna kura ya Ruto huko Umasaini. Nataka nijue, anasema hapa Mwatate ndio kuna kura yake. Mwatate munasemaje? Ruto harambee! Nataka muonyeshe kidole one. Harambee! Na kwa sababu ya vile ambavyo Mwashako umesimama na sisi, mimi leo nataka niseme nyinyi mna bahati sana. Tunataka mshikilie uongozi wa vijana. Huyu jamaa akiwa mbunge si amefanya kazi? Nimesikia anaitisha promotion hapa, anataka kuwa gavana. Anataka kuwa gavana. Wangapi wataunga Mwashako mkono hapa? Asante sana. Tuko na viongozi wengi hapa. Mimi nitasema jambo moja peke yake. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutakomboa nchi hii chini ya miezi 12 ambayo inakuja. Hizo rongorongo zote ambazo Ruto alikuja akawadanganya hapa, akasema ndani ya siku 100 mtakuwa mnakunywa maji kutoka Mzima Springs, bado maji inateremka inaenda Mombasa, nyinyi bado hamjapata hiyo maji. Ama mmepata? Mmepata hamjapata? Mwashako, usiogope kusema wale mabwanyenye wanaochukua mashamba ni kina nani. Usiogope kusema bwana, tunawajua. Mnamjua hamumjui? Mwenye kunyakua mashamba yenu hapa ni nani? Mnamjua hamumjui? Nataka niwahakikishie watu wa Taita Taveta, baada ya Linda Mwananchi kuchukua usukani, mashamba yenu mtarudishiwa, kwa sababu yamepatwa kwa njia ya ufisadi.
Now, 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 hear this.
Mwisho, nasikia kila barabara ambaye anajenga, hata reli hii ambaye anasema anaenda kufufua, anapeleka ndani ya shamba yake, anapeleka ndani ya shamba yake. Nyinyi hamna faida na hizo, si ndio? Nimeambiwa kuna stadium inajengwa huko Voi. Stadium kujenga si mbaya, lakini hospitali zetu ziko hali gani? Ziko hali gani? Ninyi mungechagua kati ya hospitali ama stadium? Munachagua shule ama stadium? Mungependa maji ama stadium? Saa hivyo tumesikizana na nyinyi. Sisi kama Linda Mwananchi, kwanza tuwape maji tutakapochukua uongozi, na tuwarudishie mashamba yetu, na ile miradi ambayo inafanywa ikuje kufaidi nyinyi, si ndio? Wangapi wanakubaliana tutembee pamoja? Tutembee pamoja. Asanteni sana Mwatate. Kuna viongozi wengi hapa. Naomba kwa heshima nianze na Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wa Vihiga, alafu tutaendelea. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, haya, Mwatate nyinyi wa Taita. Mtu ama watajua hii kaunti ya Taita Taveta iko na utajiri sana. Muko na shamba, muko na wanyama, muko na madini, Na muko na maji, lakini mnateswa. Ile serikali inakuja kuwaokoa ni serikali ya Linda Mwananchi. Upande wa maji ipo kampuni mbili hapa ambayo mimi najua, kampuni ambayo inaitwa Tavevo na kampuni ambayo inaitwa Coast Water, iko na wezi wengi sana. Mimi nawaambia kwamba tutakuja kuondoa hao wezi hapo. Na mambo ya madini, muko na waziri wa madini kutoka hapa Pwani, amewasaidia na mambo ya madini, amewasaidia. Watu wa Taveta, msidanganywe. Bwana Ruto ametutesa na mambo ya kodi, ametutesa na mambo mengi, alafu saa hizi wanatembea na mapesa kwa gunia wakisema wanafanya empowerment. Mimi nataka mkuwe kama wale watu wa Ol Kalou. Mnajua Ol Kalou? Wakileta hiyo pesa mkule zaidi. Wakishaleta pesa mmekula, wameenda msema ya pili, mimi ni Waluya, tumetoka Kuluyani, wameniambia nyinyi Wataita nyinyi watu wazuri, baki tena mmemtia ubunge hapo hapo Taveta, lakini hakuna heshima, hakuna heshima, si ndio? Huyo Bwire ni bure, Bwire bu, Bwire bu. Asanteni sana. Sasa wacha nimuite Mheshimiwa Caroli Omondi.
Haya, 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 wana Watate oye! Wana Pwani oye! Mimi ndio Caroli Omondi kutoka Suba Kusini. Mimi ndio msemaji wa Linda Mwananchi na katibu mkuu wa chama cha Baba ya Mwisho Azimio One Kenya Coalition. Nimekuja hapa na niko na furaha kwa sababu nimeona mmejitokezea kwa wingi ili tuongee leo. Niko na maneno tatu nataka kusema. Kama mtu alikuwa mwanzilishi wa chama cha ODM na mtu alikuwa karibu sana na Baba Raila Amolo Odinga, nataka kutangaza leo hii ODM imekufa, imenunuliwa na Ruto. ODM sio kitu ya wananchi. Kama ulikuwa mwana ODM, sasa vuka, ingia Linda Mwananchi. Wangapi wamevuka wanaingia Linda Mwananchi? Tuone, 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 tuone.
Mko tayari?
Kwa sababu wale wa kulinda tumbo, wale wachezaji wa kununuliwa, wa kupewa peremende, sasa wameleta ufisadi kwa chama, wamekatili kila kitu, wameuza kila kitu. Siku hizi hata huwezi jua party leader wa ODM ni nani, ni Ruto. Kwa sababu sisi sasa tumeachana na hiyo, tuko kwa Linda Mwananchi, na Linda Mwananchi ndio itakuwa chama kikubwa Kenya hii mwaka ujao. Ya pili, nataka kusema hivi, nyinyi kama watu wa pwani mnadanganywa, wamekuja wakachukua mashamba zenu, lakini hizo mashamba ziko na madini. Mnaambiwa kuna waziri kutoka pwani anashughulikia maneno ya dini, na ajui, hawezi ongea maneno ya dini. Madini hawa ni wenzetu ndio wanakuja, wakina Orengo na Babu, msijali, ni watu wetu ndio wanakuja, msijali, msijali. Sasa nataka mjue hivi, mnagongwa, mnaporwa, na sisi kama Linda Mwananchi, watu ambao tunataka kulinda Kenya, tutahakikisha madini za watu wa pwani hata kule milima Kwale imesaidia wananchi, sio kubinafsishwa na wakora kama sasa wanafanya. Ya mwisho nataka kusema hivi, umeona ile kazi watu wa Ol Kalou walifanya. Hata watu wa two term hawa fake, watu wa peremende wakija hapa, watu walete reli, walete viatu, walete gas, walete blanketi, walete mattress, walete 5,000, bado ni one term. Bado ni nini? Bado ni nini? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Onyonka.
Haya, sasa Mheshimiwa Onyonka.
Onyonka ndio huyo.
Kiongozi shupavu ambaye anaitwa Mwashako. Watu wa Mwatate, watu wa Taita Taveta, wale wanasema Mwashako, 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 Mwashako. Pili, Mheshimiwa Rais Edwin Sifuna, tukichukua hatamu za uongozi, mashamba ya Wataita na Wataveta lazima irudi. Nani ameiba mashamba ya Wataita? Nani ameiba mashamba ya Wataita? Na Mheshimiwa Edwin Sifuna, hawa watu wa Taveta wameumia kwa mambo ya mashamba. Tutataka wapatie waziri wa mashamba atoke Taita Taveta aangalie mambo ya Wataita. Mwisho, alipoingia uongozini alipiga marufuku mambo ya maharambee, kwa sababu harambee watu wanaiba pesa zenyu Nairobi, wanaletea kwa magunia. Sisi tunataka elimu, hatutaki empowerment ya harambee. Sisi tunataka afya ikuwe mzuri. Maneno ya masomo kutoka chini mpaka university itakuwa bure. Sisi kama Linda Mwananchi, mtasimama na sisi, Linda Mwananchi, sisi tuko na chama, sisi tuko na rais na tunaenda mpaka kwa debe. Asanteni sana.
Mwatate hamjambo? Mwatate hamjambo? Wamama hai! Wamama hai! Sasa mimi nataka kuwaletea salamu za cousins wenu kutoka Mlima Kenya. Mmezipokea? Mmepokea salamu za Mlima Kenya? Sisi watu wa mlima ndio tulikula sera na mlima. Kwa wakati huu Ruto hawezi guza hata maji yetu huko mlima, kubali akaribie. Na sasa nchi wa Taita Taveta, mtakubali Ruto na mabwanyenye wake waendelee kuguza mlima wa Super Hills? Mtakubali aendelee kuguza madini yenu? Mtakubali aendelee kuchukua mashamba zenu? Tunasema tunampeleka wapi? Tunasema tunampeleka wapi?
Hapo.
Haya, harambee! Harambee! Haya, kaa hivi, kila mtu akae hivi, nataka kuona one time, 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 one time. Asanteni sana. Mimi naitwa Joshua Kimilu. Mimi ni mbunge wa Kaiti hapa Makueni. Na watu wa hapa Taita tumepakana na nyinyi hapa na tuko kitu moja. Kwa hivyo wakati sisi tulikuja hapa tuliwaambia huyu kijana anaitwa Mwashako ni kijana mzuri na nyinyi mkakubali. Saa hii watu wa Taveta tunataka kuwauliza, sauti ingine tunataka kusikia hapa isikuwe ikuwe ya Mwashako. Harambee! Harambee! Nataka muone vile William Ruto ametudanganya. Saa hii tunaongea kama vile wengi wamesema hapa, mkichagua huyu Mwashako na tukuwe na yeye kwa serikali ile inakuja, hii mashamba yenu atawarudishia. Harambee! Ile kitu nasema, mnaona vile UDA wameenda kunyanyasa watu, wanatuletea mangazi, wakituletea mangazi tuchukue, wakileta hiyo pesa tuchukue tukule, lakini wakati ukifika tuwaambie nyumbani, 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 kwa sababu jambo la mwisho nikiongea, nyinyi mnaona vile watoto wetu wanakuwa na shida kwa mashule, kwa sababu pesa ya elimu hao watu wamechukua ndio wanasumbuka nayo, na hiyo government wanaenda wanakusanya pesa, na wa hiyo pesa wanabeba wakafanya siasa nayo, kwa sababu hao watu wameshindwa na kazi, tunawaambia waende nyumbani. Na mimi Kimilu kwa hii team, kazi yangu ni kupatia Ruto red card. Wewe serikali tumepatia red card, red card, red card, red card. Asanteni sana, asanteni sana.
Asante. Harambee! Harambee! Mimi kwa majina ninaitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa kule Kisii Town, mahali inaitwa Kitutu Chache South. Mimi ndio yule Wetangula ametesa sana katika ile bunge, ananifukuza nikisema ukweli. Leo tumekuja hapa Mwatate kuwaambia kwamba ukombozi unakuja through Linda Mwananchi. Ukombozi unakuja kumtoa huyu Mwadime ambaye ameshindwa kazi, tulete kijana anaitwa Mwashako. Kitu ingine ningependa kuambia, sisi kama Wakenya tunamwambia William Ruto, umeharibu uchumi wetu, umeharibu elimu, umeharibu afya. Kwa hivyo tunasema Ruto must, Ruto must. Jambo lingine ningependa kusema, nyinyi watu wa Pwani mmeibiwa mashamba yenu, mnaibiwa madini yenu. Ndio tunawaomba tubadilishe serikali ili serikali ambayo inakuja ya viongozi wapya waweze kuwarudishia mashamba yenu, sivyo? Kumalizia, nataka kila mtu aweke mkono hivi. Ninawauliza people power, mnasema our power. Nikisema our power, mnasema people power, sawa? People power. People power. Our power. Our power. Hapa kuna mafala wa Manchester United. Wapi wale machampions Arsenal?
Mwatate oye! Mwatate oye! Mfisadi mkuu wa Kenya anaitwa nani? Muuaji mkuu anaitwa nani? Mwizi mkuu anaitwa nani? Nani tunapatia one term? Mimi naitwa Clive Gisairo, mbunge wa Kitutu Masaba kutoka kule Nyamira. Watu wa Nyamira wanasema Ruto must go. Mwatate.
Ziko wapi? Ol Kalou walikufanyia ile kitu. Mwatate ni kama wameamua watafanya hiyo kitu zaidi. Ataweza, ataweza. Sisi ombi letu ni moja. Mheshimiwa Sifuna, kaa chini na wale wenzako, Kalonzo, Matiang'i, Rigathi, huyu jamaa tumchomoe ofisini saa ngapi? Hata kabla tuamke tukue tunamtuma nyumbani. Itawezekana, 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 itawezekana.
Hey, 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 vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, wamama ha, warembo tumefika tujafika? Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Wow, nashukuru sana. Hapa tuko na kijana yetu anaitwa Mwashako. Huyu Mwashako ametosha toshi. Wamama ametosha toshi. Warembo ametosha toshi. Vijana nao ametosha toshi. Na wazee ametosha toshi. Nisaidie na sauti. Asanteni. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Sasa watu wa Taita, siku ya leo tumefika hapa. Tunasema hayawi hayawi, hayawi hayawi. Kwa mikono nione wale wanao support Linda Mwananchi. Sasa juzi tumeona kule Ol Kalou, tumeona ya kwamba kulinyesha, mvua itanyesha, kutakuwa na mafuriko, na mafuriko itabeba ufisadi kwenda wapi? Mafuriko itabeba ufisadi kwenda baharini. Mafuriko itabeba abduction kwenda baharini. Mafuriko itabeba ukosefu wa kazi kwenda baharini. Hapa Mwatate mna shida, wananchi wana shida sana. Huyu mama nikimwangalia najua anahangaika, ako kwenye bodaboda, anaamka asubuhi hakuna kazi. Lakini hii serikali ya ufisadi ilitupatia ahadi, walituahidi watatupa kazi. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mzee mgani hapa ako na kazi? Mama mgani? Walituambia watatupatia kazi shilingi 10,000. Hapa Mwatate kuna shida ya kazi, vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, Wazee hawana pesa. Mzee akienda hospitali hakuna pesa ya matibabu. Kijana akienda kusomesha yake hakuna hela. Wamama hapa wanaenda mitoni, wanaenda mtoni kuchota maji. Maji, kuna shida ya maji? Hakuna shida ya maji? Kuna shida ya maji? Hakuna shida ya maji? Bado watu wetu hapa Mwatate wanatoka hapa wanaenda mtoni kuchota maji, kubeba maji kwa vichwa. Hiyo ni ungwana, si ungwana? Hiyo ni upumbavu ya serikali, si upumbavu ya serikali? Maji hamwezi letewa hapa, kisha wakati wa kampeni wanarudi hapa ahadi, wanakuja kuambia vitu ahadi, wanawaambia ni kazi iko ahadi, wanaambia wamama wataajiriwa ahadi, wanawaambia watu watapewa title deeds. Wangapi hapa wamepata title deeds? Wataita wakiwa na madini, lakini hayo madini hayawasaidii. Hakuna kunufaika kwa haya madini. Ni serikali ndiyo ina benefit kutoka kwa minerals ambazo ziko hapa Mwatate, lakini tunasema imetosha. Imetosha kuona Ruto State House yako. Kukomboa hii nchi lazima muangalie ndugu yetu Sifuna na macho nzuri. Kukomboa hii nchi lazima muangalie huyo Orengo na macho nzuri. Na kukomboa hii nchi lazima muangalie Babu Owino na macho nzuri. Na tunasema ni babu kwa saa, ni babu kwa saa, na bila babu, bila babu, bila babu, na baada ya baba, baada ya baba hapo pale, baada ya baba, na hapa wamama, na hata bila sababu ni ba. Asanteni.
Yangu ni kwanza, mimi nawashukuru sana nyinyi Wadabida. Huyu kijana wetu huyu, yule general wetu, kumbuka General Madoka, ndio sisi General Madoka. Kwa hiyo mimi watu wa kwanza ningependa kushukuru ni Wadabida. Sitasema mengi, nimesema linda mwananchi, tutawalinda wote. Kama Wadabida mmekuwa tayari pale pale. Mungu awabariki sana. Sitaki kusema mengi kwa sababu mko niko na nyinyi. Wakaweka DJ baba, weka watu wakatike.
Mwatate oye! Mwatate oye! Sasa hawa watu wa Mwatate wako na akili mzuri na wanaelewa, lakini ile swali maana tulikubaliana.
Na mimi nataka niseme hivi, mama na mwananchi, kile ambacho mwananchi anataka tufanye ndio tunafanya. Asanteni sana, tuko wengi, wacha nipishe wengine wazungumze, lakini niombe support yenu na maombi yenu. Asanteni sana.
Haya, tumkaribishe ndugu yetu Chakwenye.
Mwatate oye! Harambee! Basi mimi kwa majina naitwa Peter Shambi, na kwa neema ya Mungu mimi ndio naibu kiranja wa walio wachache katika bunge la Taita Taveta. Leo nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu yetu Sifuna hapa Taita Taveta pamoja na timu yako. Sifuna wewe! Sasa nitafanya majukumu yangu kama MCA wa Taita na Taveta. Lakini ikifika 2027 mimi naomba kiti cha seneta wa kaunti ya Taita na Taveta. Na ninapochaguliwa, kazi ya kwanza Mheshimiwa Sifuna, mashamba yetu yamechukuliwa na tumedanganywa na Kasongo kwamba 50% ya pesa zitaletwa katika kaunti ya Taita. Yako hatutaki 50% ya mapato ya Tsavo, tunataka Tsavo yote irudi katika kaunti ya Taita na Taveta ili iweze kumanejiwa na Wataita na Wataveta wenyewe. Kwa sapoti yenu, Mungu wetu azidi kuwabariki. Asanteni sana. Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Muyu Nguli Ngura na wania kiti ya Mwatate MP. Tufagilie, tufagilie. Simuone ile sinema imefanyika pale Ol Kalou. Hiyo ndio tutarudia hapa. Tuunge mkono hii timu ya vijana, tuko pamoja. Harambee!
Asante Mheshimiwa.
Harambee! Leo ni leo, asemaye kesho ni basi. Mbiu ya mgambo leo imelia Mwatate, na lazima kuna jambo. Mimi ni mtumishi Athanas Mbele kutoka pale Wundanyi, na mimi ndio incoming MP hii kijiji. Nachomoka na mbio ya 200 kama pikipiki ya kuibiwa ama gari ya mraa. Mimi nataka kusema tu moja, sisi tuko hapa kutengeneza serikali na tutatengeneza serikali mpya ikiongozwa na Sifuna. Harambee!
Bismillahi. Kwa mwenye ambaye hawezi kubebwa na mtu yoyote, gari au pesa. Asanteni sana wamama wangu.
Harambee! Harambee! Mimi ndiyo Mogala kutoka Likoni. Yule mama wa shairi anaenda nyumbani. Kwa hiyo mimi nasema hii Sifuna inatosha, hatoshi. Asanteni sana.
Halo, halo! Mwatate oye! Mwatate oye! Mwatate oye! Kwa majina kamili naitwa Joseph Kennedy almaarufu Anko MCA Mwatate hapa. Nachukua nafasi hii rasmi kumkaribisha Sifuna wananchi wa Mwatate
Mimi ni nani?
Mwatate hai. One term, onyesha ishara ya one term. Sitaongea mengi, leo ni siku ya wageni wetu. Mimi nitakimbilia kiti cha useneta kwa sababu Mwaruma ameshindwa kazi. Mwaruma ako hapa, anataka kutoa rais wetu, hatutakubali. Wapi ishara ya Sifuna? Asante sana.
Matatu, matatu haya, matatu haya. Haya, mimi kwa majina ndio Dara. Mimi ninasimama kuomba kiti ya MCA hapa Mwatate. Mimi ni yule kiongozi organic kama Sifuna. Mimi ni Sifuna na tunataka kila kitu tukiwa na semeni one time, one time, one time. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, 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 haya. Wababa, watu wa Mwatate tunataka tufanye kama tulivyofanya Ol Kalou. Wakileta gas tunawapigia hewa, wakileta mattress tunawalalisha hadi nyumbani. Wapi mkono ya one time, mkono ya one time, mkono ya one time. Alafu ya mwisho acha tumwambie yote yawezekana bila Ruto.
Narudisha kwa Mheshimiwa Sifuna ili tumalizie. Asanteni.
Mwatate oye! Sijasikia bado. Mwatate oye! Mwatate oye! Nikisema linda mwananchi, mnasema linda, linda Kenya, linda mwananchi, linda mwananchi. Chochote ya Law Society anaitwa Wakili Faith Odhiambo. Wangapi wamekaribisha Faith Odhiambo? Nione kwa mikono.
Wanaume, wamama mwa, mabadis mwa. Kwa majina naitwa Faith Odhiambo. Mabadis nimeambiwa ni hivi, ni hivi, ni hivi. Ona hiyo mchezo. Wangapi wanakubali wajaribu kuue Sifuna?
Kama zile mic zingine zote. Le.
Mliona ile mchezo Kisumu? Mliona wakijaribu kuua party leader wetu na Sifuna? Mliona hiyo mchezo? Tutakubali hiyo mchezo? Hapa tunasema Mwatate akubali one Vijana wetu vibaya. Nasema ni goons. Harambee! Harambee! Tumesema hatutakubali na tutalinda, wamama wamesimama, tutahakikisha kura ita wenye watahakikisha 6 am mmefika polling station, na wakileta gas, wakileta boats, chukueni zote, lakini tunajua kura ni harambee, harambee. Na sasa turudishe kwa party leader.
Asante sana. Nione kura ya Linda Mwananchi, nione hapa kura ya Linda wangapi? Asante sana, asante sana, asante sana. Taita Taveta oye! Sijasikia bado. Taita Taveta oye! Nione kura ya Mwashako hapo, nione kura za Mwashako, nione kura ya Linda Mwananchi, nione Taveta. Zamani sana nimepiga siasa hapa na Mwashengu Mwachofi na wengine ambao walifuatilia baadaye, lakini tunasema hivi, munanisikia Taveta? Ruto tunampeleka wapi? Ruto tunampeleka wapi? Ruto amemfanyia Raila maajabu, na tunasema kifo cha Raila Amolo Odinga aliyejua ni Rais Ruto. Wangapi wamekubali Ruto lazima ajibu hiyo swali? Jambo la pili, siasa za Raila Amolo Odinga iko katika Linda Mwananchi. Ile ODM wameuza kwa Ruto. Wangapi wanasema ODM nyumbani? Nione hapa, nione, nione, nione. Chama ni Linda, chama ni Linda. 65% ya ardhi ya Taita Taveta ni National Park. Mnapata faida kutoka kwa National Park hapa? Mnapata faida? 65% is a home for animals, not a home for people. 24%, 24% ni ranches ambayo ni ya watu ambao wametoka nje, si wa asili wa Taita Taveta moja peke yake. Kwa hivyo lazima tupate mashamba yetu kama watu wa Taita Taveta. Wangapi wamekubali radhi irudi kwa Taita Taveta? Na unajua wanyama wapigi kura. Sasa kuna gharama za vitu ziko juu ama iko chini? Wangapi wanasema gharama ya vitu ziko juu? Nione hapa. Na Ruto anaendelea kuteka watu nyara na Watu kiholela. Mimi ninajitolea kama wakili, ikiwa kuna matatizo kwa ovyo ovyo, nitashikana na Babu Owino na Sifuna tuje hapa tuwatetee hapa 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 hapa. The most senior politician in the Republic of Kenya. I am senior to Ruto. Ruto is my junior in politics. So kazi yangu sasa ni kuona wangapi, na wakati huu mwaka ijayo, mnanisikia? Mi kila mara baada ya kura naenda kotini nawakilisha Raila Amolo Odinga kwenda kotini. Tujitokeze nje, polisi wawe kama raia na tupige kura. Polisi wawe kama raia na tupige kura. Na siku ya kupiga kura mtoke nje wote, tuhesabu, tunaingia kwa state. Wangapi wamekubali? Kwa hiyo wangapi wamekubali? Na msitishwe. Ule mtu wa fujo Kenya, najua fujo ni mimi. Mtu ya fujo na moa ni mimi. Nitakuja mara moja na jeshi la Linda Mwananchi. Harambee! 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 Asanteni, asanteni sana.
Asante sana Mwatate na kura. Mheshimiwa party leader, kuna watu wananisumbua hapa, nataka kujua kama wamejiandikisha. Panda hapa juu, security niletee kijana. Tunataka kujua, nitamuuliza swali mboga sana, na akipata nampiga shilingi 5,000 pesa ya Nairobi. Simama hapa juu. Mwatate, wewe munamjua huyu mtu ananisumbua na hii masmoki yake, na swali
Andikisha kupiga kura hapa Mwatate na nakupea wewe.
kituo gani?
Mwatate Primary.
Sasa tumesema kuna kijana hatari hapa, tunataka akuwe governor. Nataka unipatie majina yake yote.
Tulia.
Shuka chini bwana. Security, shukisha huyu mtu bwana. Najua ile kitu tunaongea hapa. Hii pande mkorona. Sasa anatusumbua bwana na masmoki hapa. Hapa Mwatate. Kisha Mheshimiwa Orengo, tafadhali ambia dereva wako atulie tu. Dereva tulia. Kuna mtu anajua hii maneno hapa. Kuja juu. Kuja juu ukuwe mtu wa Mwatate, umejiandikisha kama mpiga kura. Wacha apande juu security. Mwatate. Hey, hatutatoa Ruto. Nipe mkono mpana hapa juu. Usianguke. Haya. Huyu mnamjua ama ni mgeni? Unaitwa nani?
Naitwa Irene Wakio Mkala.
Irene, umejiandikisha kupiga kura. Haya, unakumbuka mtu anaitwa Baba Raila Amolo Odinga? Alikuwa na bibi moja. Nipatie majina yake matatu kwa shilingi 5,000.
Aida Odinga.
Unaona hawa? Amesikia chenye nimesema kweli? Nimesema nipatie majina yake matatu. Matatu. Yake matatu. Matatu kwa Kitaita unasemaje? Kadaru. Haya.
Anaitwa Mama Aida Amolo Odinga.
Wewe shuka chini bwana. Hao watu Wewe Mheshimiwa Mwashako, wewe ufanye civic education hapa. Nataka niongeze pesa ifike shilingi 10,000. Kuna nani? Hii ni ya mwisho. Hii ni ya mwisho. Akikosa tunarudi nyumbani. Huyu kijana anasumbua sana. Kuja. Kuja. Panda hapa juu. Huyu ni wa hapa ama ni mgeni? Unamjua? Unaitwa nani bro?
Alphonse Luka.
Umejiandikisha kupiga kura kituo gani? Hawa watu wa Mwatate pesa na usiwapotezee wakati. Nimesikia mnataka kunipea kiti hapa. Mlisema kiti gani? Kiti gani? Wewe unanijua vizuri?
Naam.
Unanijua vizuri?
Sana.
Niambie majina yangu matatu.
Edwin Sifuna.
Shuka chini bwana. Mheshimiwa Mwashako, mimi naona tuendelee tu, twende. Twende undani, twende undani, twende undani. Niongeze pesa. Ngoja DJ, niongeze pesa kwa shilingi 20,000. Pesa safi, pesa ya Nairobi. Kuna mtu hapa anaweza kujibu maswali hapa. Na apande juu. Tafadhali mpitishe huyo mwananchi. Huyu ndio wa mwisho Mheshimiwa Orengo, alafu toka. Nipe mkono wako mamangu. Haya, panda juu. Kanyaga tu hapa. Hata ikivunjika wananchi watalipa. Wataturudishia. Huyu ni wa hapa ama ni mgeni? Ni wa hapa. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Grace Rwanda. Naitwa Grace.
Huyo amejiandikisha kweli? Hajui kituo yake kupiga kura. Huyo amejiandikisha kweli? Mama, sema tu ukweli. Sema tu ukweli. Umejiandikisha kupiga kura? Wapi unapigia kura?
Kwa chief. Kwa chief.
Ati kwa juu. Mheshimiwa Mwashako, mimi naona huyu mama ashuke tu chini kwa heshima kwa sababu hajajiandikisha kupiga kura bwana. Hapa Mwatate kuna shida, sio? Ashuke asishuke? Ashuke asishuke? Mheshimiwa Mwashako, hawa watu wako hawajajiandikisha kupiga kura. Wangapi wamejiandikisha kupiga kura hapa tafadhali? Hiyo ndio silaha ambayo itatusaidia kufanya nini? Kumrusha Ruto, si ndio? Harambee! Harambee! Watu wa Mwatate tunawapenda sana. Wacha nirudi na pesa yangu Nairobi.
Yani the People's DJ, DJ Spider, tunasema ni asante Mwatate kwa kukaribisha party leader His Excellency James Orengo pamoja na Sifuna bana, pamoja na Babu Owino, Nelson Machete akiwa ni wetu. Asante.